Sifu Bwana daima.
Moyo wangu
Sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Moyo wangu
Sifu Bwana daima.
Moyo wangu
Sifu Bwana daima.
Moyo wangu
Sifu Bwana daima.
Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. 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 Mimi ndo yule nasaidiwa. Mimi ndo yule.
Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana.
Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule nasaidiwa. Mimi ndo yule.
Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana. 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 Mimi ndo yule nasaidiwa na Bwana.
Nasaidiwa na Bwana.
Nasaidiwa na Bwana.
Nasaidiwa na Bwana. Nasaidiwa na Bwana.
Nasaidiwa na Bwana. Nasaidiwa na Bwana. Nasaidiwa na Bwana. Nasaidiwa na Bwana. Mimi ndo yule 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 nasaidiwa na Bwana. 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 Nasaidiwa na Bwana, uaminifu wako kwa matendo yako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umetenda yananishangaza, yale umefanya ni makuu sana.
Nina sababu ya kukusifu wewe. Nina sababu ya Asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, imara asiyeshindwa kamwe. Nina
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata waniseme, hata wanicheke, hata wanicheke, hata wanidharau, ninaye baba asiyeshindwa kamwe.
Baba imara
asiyeshindwa kamwe. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Tani,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Revival, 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 revival. Arise to raise, revive, to revive. Arise to raise, revive, to revive. Revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Arise to raise, revive, to revive. Arise to raise, revive, to revive. Revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Arise to raise, revive, to revive. Arise to raise, revive, to revive. Revival in our families, revival in our cities, revival in our nations, revival in the world. Revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Arise to raise, revive, to revive. Arise to raise, revive, to revive. Revival in our families, revival in our cities, revival in our nation, revival to the world. Arise to In the cities, revival in the nation, revival to the world, revival in our families, revival in our cities, revival in the nations, revival to the world. Arise to reign, revive, to revive. Arise to raise, revive, to revive. Revival, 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 revival. Revival, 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 revival. Omba kwa imani unahamisha milima. Kuomba kwa imani unaponya wagonjwa. Kuomba kwa imani unahamisha milima. Kuomba kwa imani unaponya wagonjwa. Nitaomba. Sitanyamaza. Nitaomba. Sitanyamaza. Eliya aliomba, moto ukashuka. Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Eliya aliomba, moto ukashuka. Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Nitaomba. Sitanyamaza. Nitaomba. Sitanyamaza. Na Musa aliomba, vita wakashinda. Musa aliomba, vita wakashinda. Na mimi nitaomba, kansa zitapona. Na mimi nitaomba, kansa zitapona. Nitaomba. Sitanyamaza.
I speak life. I speak life. I speak spirit. I don't speak English. I speak life. I speak life. He has made my tongue the pen of the ready writer. I speak right. I speak right. For he has made my tongue the pen of the ready writer. I speak right. I speak right. You dwell in the midst of the cherubim. Shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame. He who dwells in the midst of the cherubim. Shine forth, shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame. He who dwells, he who dwells in the midst of the cherubim. Shine forth, shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame. Shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame. He who dwells, he who dwells in the midst of the cherubim. Shine forth, shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame. He who dwells in the midst of the cherubim. Shine forth, shine forth, shine forth, shine like the fire, shine like the flame.
Someone lead us in that song.
Yahweh, the covenant keeping God.
You are, you are.
You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God.
You are, you are.
You are the He says, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne of God. I see himself, rising to the throne room of God. I see himself, rising to the throne room of God. I see himself, rising to the throne room of God. I see himself, rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I see himself rising to the throne room of God. I Elohim, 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 Elohim. I see incense, incense, rising to the throne of God. I see incense, incense, rising to the throne of God. I see incense, incense, rising to the throne room of God. I see incense, incense, rising to the throne room of God. Maombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme.
Jesus.
Maombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Milima, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Nitaomba, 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 nitaomba mpaka mbingu iseme.
That song? Everywhere I see you. Hallelujah. Kumbe nguvu hivi. Thank you, Jesus. Kila mtu sema Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru kwa neema yako, kwa nguvu yako na kwa uwezo wako. Ninaamini kupokea, ninakiri kupokea, niko tayari kupokea katika jina la Yesu. I am ready to receive. I am an expectant to receive. I am expecting to receive. Oh God, I believe you are speaking to me. I am being shifted to one dimension to another dimension. Amen. Hallelujah. You can take your seat so as we can learn together. Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Thank you, Jesus. My God, my Lord, you are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty one, the great I am. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, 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 amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, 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 amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Okay, we are going to learn a master class for ministers. Hallelujah. Master class for ministers. It is a special class for ministers. Hallelujah. So this sermon is very specific to a preacher and to a minister of gospel. Hallelujah. This sermon is so specifically based to a person who is a preacher and to a person who is a minister of gospel. Hallelujah.
I want us to learn a few things and important about the church. Are we together? So the church, the ecclesia, is not just a gathering of believers in the world, but it is a kingdom of God in earth. Are we together? Ecclesia, or the church, is not just only the gathering of saints or believers, but it is a kingdom of God on earth. Are we together? Kanisa sio tu mkusanyiko wa watakatifu au waamini, bali ni ufalme wa Mungu wapi? Duniani. Are we together, men of God? I know we have many definitions of what is a church. Yes, there is a church as a person. There is a church as what? The church as a gathering of believers or saints. Are we together, men of God? But also the church is the kingdom of God in earth. The kingdom of God in earth. Wherever there is a church, the kingdom of God has entered there. The kingdom of God has an embassy there. And when we speak of the church, it's one person. So if I am a church, it means what? I am a representative of the kingdom of God, of the kingdom of heaven here on earth. So wherever there is a church, the kingdom of God is there. Are we together? Wherever or anywhere there is a church, the kingdom of God is in that place. So if you are there and you know that the Bible says your body is a temple of Holy Spirit or of God, that means what? That means you are an ambassador. You are the representative of the kingdom of heaven here on earth. That's why Jesus, when he came, he carried the kingdom of God in him. That's why he said what? The kingdom of God has come. So that Jesus is in us. That's why wherever we appear, wherever, anywhere we make manifest, the kingdom of God has made what? Manifest. Are we together, men of God? Are we together, men of God? So, the greatest enemy or opposer of the church is the kingdom of darkness. The greatest enemy of what? Of the what? Of the church is the kingdom of darkness, because the church represents the kingdom of heaven. So the opposite is what? The kingdom of darkness. So wherever the church is, there is light, because the kingdom of God is the kingdom of light. The Bible says the light came on earth and people comprehended it not. They like darkness. So wherever or anywhere there is what? There is the kingdom of God. It means what? The light of God has been spread. Are we together? That light makes people to be removed in captivities of sin, in captivities of affliction, in captivities of demonic possession. Are we together? So the kingdom of God came to bring total liberty. Are we together, men of God? So anywhere there is a church, there is a total liberty, and the greatest enemy is the kingdom of darkness. That's why the God of the world, who is devil, he does what? He blinds the people's minds so as they cannot receive the what? The light of the salvation. Are we together, men of God? Are we together, men of God?
Amen.
Okay. So, for us as a church, for us as what? As a church. So as always we can keep seeing the victory. Always, so as a church can always see a victory, the church is supposed to understand that the foundation of the church and the builder, the master builder, the master founder is Jesus. A church that understands that the master builder and the foundation of the church is Christ and the Word, this church will overcome any kind of demonic forces, or this church will overcome the kingdom of darkness. Because in Christ there is light. In Christ there is light. Are we together? In Christ there is light. So wherever there is light, darkness does what? Scatter or disappears. So if the church understands or gets in knowledge to know that the church, the builder of the church is Jesus, the church will stay in the subjection. The church will stay, will humble itself under the doctrine of Jesus Christ. And when the church does that, my God, my dear friend, the kingdom of darkness will never prevail. So you see, why is the kingdom of darkness prevailing and taking over in cities? It is because the church, or some churches, some churches are built By men, not by Christ. Are we together? Amen. Are we together, men of God? Amen. When you read in the book of Matthew chapter 16 verse 18, Matthew 16 chapter 16 verse 18, Jesus said, upon this rock I will build my church, and the what? The doors of what? Of hell shall not what? Shall not overcome it. Are we together? Are we there, people?
Amen.
Do you understand? Yes. Oh, you want me to speak in Kibantus? Are we together? So, when you read, can someone read that for us there? Matthew 16:18. Pastor Dave, you can read in English.
It says, and I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church.
Upon this rock I will build my church.
And the gates of hell shall not prevail against it.
And the gates of hell shall not prevail. Hallelujah. So if Jesus is the one who said, I will build. So the builder is So if you are building your own church, the gates of hell shall prevail upon that church.
Jesus.
But if the builder is Jesus, the gate of hell can never prevail. That's why any church that does not cherish to sit under the doctrine of the word, this church, his or her, his members will be in what? In sicknesses, in any kind of evil behaviors. Are we together, men of God?
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
So the important things to note here in this scripture is that the first thing, anayejenga kanisa ni Bwana Yesu. Are we together? Jambo la pili la msingi la kuzingatia hapo, kanisa na la Yesu sio la kwako, wala sio la paroko, wala sio la askofu, wala sio la mtume na nabii fulani. Are we together? Jambo la tatu, kuzimu ambayo ni ufalme wa giza ndiye adui mkubwa wa nini? Wa kanisa. Na jambo la nne la kuzingatia kwenye hili eneo ni kwamba kanisa lilijengwa na Yesu. Kanisa likijengwa na Yesu, kuzimu haiwezi kulishinda, linakuwa kanisa la nini? La ushindi. Are we together? Tuko pamoja mpaka hapo, watakatifu wa Mungu? Okay, nawapa assignment ya kwenda kusoma kitabu kinaitwa The Triumphant Church. The Triumphant Church by Kenneth Hagin. Kenneth Hagin ameandika hicho kitabu The Triumphant Church. Kuna mambo utaelewa zaidi ukienda kusoma hapo. Are we together, men of God? Are we together, men of God?
Amen.
Okay, sasa mambo ya msingi na ya kuzingatia sana kuhusiana na nini? Na kanisa na baadhi ya watumishi wamewahi kuzungumza. Jambo la kwanza kuhusiana na kanisa, kuna jambo la kwanza unaweza kuandika ushindi dhidi ya milango ya kuzimu. Haleluya. Are we together? Mtu wa Mungu au mchungaji au mtume wa nani, usijidanganye kwamba utaanza tu kanisa mahali na likastawi pasipo mamlaka. You cannot or you can never ever do what just start a church na hilo kanisa likastawi tu bila kutumia nini? Mamlaka. So we need what? Authorities. Tunahitaji nini? Mamlaka. Jambo la msingi au la kwanza ambalo kanisa linapaswa kuelewa ni kwamba kanisa linapaswa kuwa na ushindi dhidi ya milango ya nini? Ya kuzimu. Are we together? Kwa kanisa linapaswa kuelewa kwamba kama kanisa linapaswa kuwa na ushindi dhidi ya nini? Milango ya kuzimu. Are we together? Lazima ujue kuzinyamazisha mamlaka za kuzimu kwa nguvu za Mungu. Are we together, men of God? If you don't carry that power and you don't have that power, my dear friend, I'm telling you the truth. Your church shall not prevail. Unaweza ukasumbuana hapo, una washirika 5, una washirika 10, uongezeki, ufanye nini? Kuna video moja niliwahi ya mtumishi wa Mungu anaeleza kwamba ni karibia miaka sijui ni mwaka mzima yuko Dodoma mjini kabisa, na yet still hana mshirika hata mmoja. Kwenye vita amepanga vita, ameweka mawe for 1 year and he is preaching every Sunday. So you are supposed to do what? To have the power to overcome. Are we together? Mtumishi wa Mungu David Oyedepo wakati ameanza nini? Kanisa lake. Alikuwa ameanza kanisa lake likawa likikua, watu akakushangaa. Yaani kanisa alifanya nini? Haliongezeki kwenye nini? Kwenye idadi. Akawa anajiuliza kwa nini? Kwa nini kanisa alikuwa? Kwa nini kanisa? Anafunga, anaomba, anapanda mbegu wapi? Siku moja akiwa anaomba na kuomba na kuomba, Mungu akamchukua, akamwambia njoo.
Akamtoa nje ya kanisa, akaenda kumuonyesha nini? Akaenda kumuonyesha pa kanisani panavyoonekana, akaona kuna giza limefunika. Kwa ndo maana watu hawaji, because of what? Darkness. So kanisa lazima lielewe ya kwamba linapaswa kuwa na ushindi dhidi ya milango ya nini? Ya kuzimu. Linapaswa kuwa na ushindi dhidi ya ufalme wa nini? Wa giza. Alivyoomba na kufunga, kutoa lile giza na kuhubiri injili na nini. Unajua nini kilichotokea baada ya hapo? What happened? Akaandika tu kibao cha come and see, njoo na uone. Unajua nini kilitokea? Kanisa lilijaa na kujaa, na sasa hivi ukimzungumzia Bishop David Oyedepo is among of the popular people na watumishi wa Mungu ambao wana makanisa makubwa, si ndio? Sasa hivi anajenga tu kanisa linaitwa nini? The Ark. Are we together? Very very giant building. Are we together, people of God? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usijisahaulishe wakati wote, kumbuka upo upinzani dhidi ya huduma au kanisa unaloliongoza katika ulimwengu wa roho. Are we together? The hell is fighting you. Jukumu lako ni kuhakikisha ushindi unadhihirishwa wakati wote. Are we together, people of God? Milango ina kazi mbili za msingi, si ndio? Kazi kubwa za milango ni nini? Kazi kubwa mbili za milango ni nini? Ni kuingiza na kufanyaje? Na kutoa. Kwa hiyo milango ya kuzimu ina maana kuna vitu au mambo kutoka kuzimu kutaka kuviingiza au kulivamia nini? Kanisa. Kwa kama ni milango ya nini? Ya kuzimu. Maana yake milango ya kuzimu kazi yake ni kufanya nini? Ni kupitisha vitu kutoka wapi? Kuzimu kuvileta ndani ya nini? Ya kanisa. The same applies kama kanisa litajengwa na Kristo, maanake kanisa litakuwa na mlango wa ufalme wa Mungu ambapo vitu kutoka kwa Mungu vitakuja vitaingia kwenye nini? Kwenye kanisa na vitaimpact dunia yote. Are we together, men of God? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Okay. Viti havifai tena, anainama mbele zako nilisifu jina lako, nainua zao wakisema wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
Wastahili,
wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Takatifu, takatifu, ndiwe Bwana wa majeshi. Mbingu nchi zimejawa na utukufu wako. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Na sisi tunasema wastahili, wastahili.
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. So the church overcomes inashinda hiyo milango ya kuzimu kwa kufanya jambo mojawapo la msingi, kuvuna roho za watu, soul winning, kuhubiri injili inayogeuza maisha ya watu. Are we together, men of God? Tuko pamoja, watakatifu wa Mungu. Okay, zipo nguvu ambazo hazitaki kuona kanisa linakuwa. Tuko pamoja? Nguvu hizo hazitaki kuona cha kwanza kanisa likikua kiidadi, the power of darkness. Hazitaki kuona kanisa likikua kiidadi kwa sababu kuna faida zake za msingi na utukufu. Biblia kwenye Mithali 14:28 inasemaje? Utukufu wa nani? Wa mfalme ni wingi wa nini? Wa watu alionao. Kwa kanisa lolote linalokuwa katika idadi, kuna aina ya nguvu ili kanisa linakuwa nayo, na zipo nguvu zinazoshindana ambazo zinatoka kwenye milango ya kuzimu, hazitaki kanisa lifanyaje? Likuwe kwenye nini? Kwenye idadi. Kwa nguvu za giza hazitaki kuona jambo la kwanza kanisa linakuwa kwenye nini? Kwenye eneo la idadi. Jambo la pili, nguvu za giza hazitaki kuona kanisa likikua kiroho. Hazitaki kuona washirika wa Mungu, waombaji waliojawa na neno la Mungu na watu wanaoishi maisha ya usafi na nini na utakatifu. Hizi ni nguvu zinazozuia. Ndio maana kuna spirit na territorial spirits zinazowafanya watu wanakuwa kwenye bondages na fornication. Jambo la tatu, nguvu za giza hazitaki kuona kanisa likikua kiuchumi. Tuko pamoja? Financial growth ni ya kiroho pia. Ndio maana ni muhimu kuombea washirika na kuwahimiza kufanya kazi. Are we together? Naongea sasa hapo na wachungaji. Tuko pamoja? Wachungaji na watumishi wote. It is very very important to pray for what? For your sheep. Are we together? Your flock. Tuko pamoja? Namna nyingine inayofanya kanisa liweze kushinda malango ya kuzimu ni ushuhudiaji wa mara kwa mara kila siku. Are we together? Ushuhudiaji wa mara kwa mara, ikiwezekana kila siku. Are we together? Ambao hawajaokoka. Unajua watu ambao hawajaokoka ni wengi sana, eh? Kwa namna ya kuovercome, namna ya kushinda nguvu za giza ni kwa kuwa na ushuhudiaji wa mara kwa mara. Kumbuka ufalme wa giza unatia nini? Giza. Sasa sisi watu wa ufalme wa Mungu tunapaswa kufanyaje? Kuisambaza nuru. Namna gani tunasambaza nuru? Kwa kufanya nini? Ushuhudiaji na kuwahubiria watu. Are we together, men of God? Okay, ni muhimu kutoka nje na kuwashurutisha wakati wote kwa Injili katika jina la Yesu, ili waje ndani, waje kanisani, wasikae tu wanahenge na kuloblobu nje. Are we together? Kanisa linalohesabu vifo tu kila siku. Yaani unajua kuna makanisa ambayo washirika ni wanaondoka tu kanisani. Na hakuna anayeingia, ni swala labda tu la kanisa litafanya nini? Litakufa. So a growing church is a church that have new convert every day, every week. Kanisa linalokuwa ni kanisa ambalo lina waongofu wapya kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Are we together, men of God? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Jambo lingine litakalolisaidia kanisa kushinda nguvu za giza ni kuwa na mafundisho yanayotumika, yani applicable teachings. Kwa mfano, ukifundisha maombi, hakikisha watu wanafanyaje? Wanaomba na unafanya nao maombi. Ukiwafundisha watu kuhusu utoaji, hakikisha watu wanafanyaje? Kwa kanisa linapaswa lifundishe neno la Mungu. Are we together? Kama neno lilivyo katika nini? Katika uhalisia wake. Neno ni mbegu. Kwa hiyo unatakiwa kama mchungaji make sure, au kama mwalimu au mtumishi wa Mungu unapanda, you are sowing seed, you are sowing seed. Kwa kanisa linapaswa kufundisha mafundisho yanayofanyaje? Yanayokuwa applicable, yanayotumika. Kwa mfano Biblia kwenye Luka 14:1 inasemaje? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Ili ni fundisho ambalo ukija kufundisha kwenye eneo la maombi kwamba ni wajibu wa kila mwamini kuomba kila nini? Kila siku, na imempasa kuomba kila siku. Mfundishe mtu, mwelekeze mtu, mtu akae kwenye maisha ya nini? Ya maombi. Biblia kwenye Warumi 12:1 inasemaje? Inasema, ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iliyo hai iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. So kanisa lionyeshe umuhimu wa kujidhabihu na kujitoa kwenye kazi ya nani?
Kwenye kazi ya Mungu, kujidhabihu. Lionyeshe kanisa kwamba kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10 na wa 11 pale Paulo anaeleza ya kwamba sisi tulio hai kila siku tunachukua kufa ili uzima wa Kristo udhihirishwe wapi? Katika miili yetu. Kwa hiyo muonyeshe mtu kwamba anapaswa kusacrifice vitu fulani fulani ili nini? Ili uzima wa Kristo udhihirishwe katika nini? Katika mwili wake. Lifundishe kanisa liuone ushindi ulio ndani yake kwamba tazama, Wakorinto wa pili sura ile ya 5:17 anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa amekuwa nini? Mapya. Teach the church wajione wao ni wapya, wajione kwamba hawako chini tena ya nini? Ya vifungo vya kiukoo. They are not anymore under the generational curses, under the generational bondages. Lionyeshe kanisa hivyo, kanisa litaanza kutembea kwenye nini? Kwenye ushindi. Lionyeshe kanisa waraka wa kwanza wa Petro 2:24 inasemaje? Inasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulifanyaje? Tuliponywa. Lionyeshe kanisa ushindi dhidi ya nini? Dhidi ya magonjwa. Lionyeshe kanisa kwenye Mathayo 28 anaposema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Lione kanisa, waone washirika mtu mmoja mmoja kwamba ni wajibu wao kufanyaje? Kutoka na kwenda kufanyaje? Kushuhudia na kuvuna nafsi. Are we together? Lionyeshe kanisa neno linalosemaje? Zaeni matunda na matunda yao yafanyaje? Yapate kukaa. Lionyeshe kanisa lina responsibility ya bear fruit na ku make sure hizo fruits zinafanyaje? Zinakuwa preserved. Are we together? Lionyeshe kanisa nguvu ya kusamehe na moyo wa msamaha. Biblia inasemaje? Muwe na hasira ila jua lisitwe bado nini? Hasira iko wapi? Iko moyoni mwenu. So teach the church the applicable teachings. Achana mafundisho ya kipuuzi ya kwamba ukifika njia panda sasa pale ndo kuna majini. Kuna jini ukipita ukisikia moyo umesisimka, hilo ni jini susi. Kai! Teach the applicable. Fundisha mafundisho yanayofanyaje? Yanayoweza kuwa applicable. Na kumbuka mafundisho ni neno la Mungu ambazo ni nini? Ni mbegu. Kwa hiyo ukiwafundisha watu mafundisho tu ya majini, mafundisho ya nyoka, mafundisho si ya vitu gani, utavuna nyoka mzee. Fundisha mafundisho yanayofanyaje? Yanayokuwa ni applicable. Kwa nini watu wengi wapo kwenye makanisa miaka mingi hawakui? Because hawapati mafundisho ambayo ni nini? Ni applicable. Kila Jumapili mchungaji anakuja tu anasema hivi, watu, ndugu washirika, iweni na moyo mkuu, jitieni moyo katika Bwana, mtaushinda ulimwengu. Amina, haleluya. Karibu kwaya. That church never can it grow. Kwa unyenyekevu tu baba paroko na baba katekisti. The church cannot grow that way. Who are you speaking? Just a young boy with God in him. Very simple. Hallelujah. Tuko pamoja. Kwa kama mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana kabisa unanizidi umri na Bwana amekuita miaka mingi, au ulijiita au uliitwa na taasisi yako. Fundisha kwa malengo, kwa kadiri unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Are we together? Are we together? This is master class for ministers. Make sure you teach with a plan. Are we together? Make sure kama kwa mfano unataka kuwajenga washirika wako. Sasa hapa na wafundisha, hii ni target. Kwa mfano nilikuwa nawaambia ile plan ya kuwa nawafundisha watu, si ndio? Ile tulikuwa kwenye kikao cha leaders. Nikawa nafundisha issue ya kukaa. Make sure unapokuwa unawafundisha watu unakuwa na plan. Labda nataka kuhakikisha watu hawa sasa hivi ninawajenga kwenye eneo la maombi. Kwa tutajifunza. Ndio maana hapa kwenye kanisani kwetu tutakutana na mafundisho kwamba labda we are learning about what? The depths of Christ. Tunajifunza kuhusiana na nini? Vina vya Kristo. Are we together? Tunajifunza kuhusiana na journey of spiritual growth. Wewe ukiangalia somo ambalo tumeanza kujifunza tangu Januari ni the journey of spiritual growth, the depths of Christ. Kwa tupo pale pale, yani kuna namna mtu tunataka mjue Kristo, amuelewe Kristo kiasi kwamba anakuwa amemjua Kristo na ushindi uliotosheleza ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Are we together? Na unaona kwa sababu tu ya mafundisho hayo watu wameshakamata moto, wameshakamata kweli, wanaenda wanaponya watu, wanaenda wanafungua watu. Testimonies are all around us. Why? Because when you know the truth, the truth shall set you free. Tuko pamoja? Yaani badala ya kuhangaika na kuombea watu kila siku, ninawafundisha tu plani yangu, ninawafundisha wamjue nani? Kristo. Unajua akishamjua Kristo nini kitatokea? Sitakuwa nahangaika kuponya, wao ndio watakuwa wanahangaika kutafuta watu wa kwenda kuponya. So have targets. Sasa usiwe na malengo ya upigaji. Tuko pamoja? Fundisha fundisho sahihi la Kristo. Tuko pamoja? Kwa unaweza uka plan. Kwa mfano kabisa, mojawapo ya plan ambayo ipo ilikuwa kipindi kile sema ndo nikaa nimesafiri sijakuwepo, wachungaji wakaendelea kufundisha about understanding and knowing Holy Spirit.
Hiyo ni series moja hapo ambayo tunatakiwa kuikava kwa uzuri kabisa. Lazima tuelewe karama za Roho Mtakatifu, jinsi Roho Mtakatifu anavyoachilia karama ndani yetu, jinsi zinavyofanya kazi. Tukisema karama ya miujiza inakuwaje? Ukiwa nayo vitu gani vinaanza kutokea? Lazima karama ya unabii, karama ya neno la maarifa, karama ya imani, hivyo vitu vyote tutafanyaje? Tutajifunza. Are we together, men of God? Tuko pamoja, mtakatifu wa Mungu. So those things are very, very important. Thank you, Jesus. Mtu wa Mungu, unajua unapaswa kufanyaje kama mtumishi wa Mungu zaidi? Unanielewa Tengamaso? Watu wengi au watumishi wengi, kosa kubwa ambalo wanalifanya, badala ya kuwafundisha watu sana nuru, wanajitahidi kuwafunulia sana giza. Hatulishindi giza kwa kulijua giza sana, tunalishinda giza kwa kuijua nuru zaidi. So as a man of God, make sure you make your people enlightened in light more than in the things of the darkness. Hakikisha kama mtumishi wa Mungu unawafundisha watu nuru, usiwafunulie wala kuwafundisha watu giza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaweza kuwa na watu wanaokuwa kiroho kwa kuwafundisha tu mapepo na majini. Je, inawezekana watu wa Mungu? Yaani inawezekana ukawa na watu wanaokuwa kiroho kwa kuwafunulia tu kuhusiana na majini, makata, majini, maimuna, mapepo. Oh, wewe kazi yako, notes zako tu ni hizo. Watu wanaweza kuwa kiroho kwa hivyo. Biblia inasemaje kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2? Yatamanini maziwa ya nini? Ya akili yasiyofanyaje? Yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kufanyaje? Je, imesema yatamanini manini? Makelele ya mapepo na mafundisho ya majini, ili kwa hayo mpate kuugulia wokovu. Never, never. You can never ever grow by cherishing the doctrines of the kingdom of darkness. Only the church will grow up when you are teaching the teachings of the word that brings light. Are we together? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Fundisho ndio chakula, usiwalishe watu sumu alafu nataka waishi. Unajua mapepo, majini na hivyo ni nini? Ni mafundisho ambayo ni sumu. Ndio maana mimi sikubaliani sana na watu ambao unashangaa wanaelezea sana testimony za walikuwa kwenye vifungo vya giza, wapo ndani ndani, yani anakuja anaanza kuelezea, sijui baada hapo, sijui tukawa tukifanya hivi, sijui nini nini, yani anaelezea historia ya mambo ya nini ya kuzimu sana, jinsi alivyokuwa akipotea akitokea, jinsi alivyokuwa akipata pesa kwenye mambo ya kishetani. Kwa unashangaa watu mpaka hao watu kiangalia ili ujue kwamba hiyo ni kupublicize kingdom of darkness. Angaliaga watu ambao wana comment chini ya mafundisho ya hao watu. Utasikia mtu anasema na mimi niunganishe. Yaani yeye anamshukuru Mungu kwamba ametoka, ila watu wanasema niunganishe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kama mtumishi wa Mungu kuna vitu vya kuzungumza na vitu sio vya kuzungumza. Are we together? Yeah. Kwa upendo tu na unyenyekevu, kusema tu sitaki kutaja majina ya watu wala sipaswi kutaja. Ila kuna watu ni watumishi kabisa, tena wako makanisa yanayojiita ya kiroho. Yanayojiita, mimi sijasema ni ya kiroho, ila yanayojiita. Unakuta mtu anaelezea jinsi alivyokuaga kuzimu, jinsi alivyotumika, jinsi elelelelelele. Sasa nini? Unajua, sikiliza, what we are supposed, Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 1:8 anasemaje? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi. So we bear the testimony of Christ, not the testimony of hell. Yaani tumebeba ushuhuda wa Kristo, sio wa kuzimu. So let us, yaani hata kama mtu alikuwa kwenye hivyo vifungo, anatakiwa tu aseme namshukuru Mungu nilikuwa kwenye vifungo vya giza, nimetumikishwa, nimefanya nini? Kristo ameniweka huru. Make people to know so much about Christ, not about the kingdom of darkness. So when people get to know and to understand so much about the kingdom of God, I'm telling you the truth, this church will prevail so much in many areas. Are we together? Jambo la nne litakalolifanya kanisa likue na lishinde nguvu za giza ni pale kanisa linapodumu kwenye kupata kitu kinaitwa malisho mabichi. Yafanye malisho yaendelee kuwa mabichi. Keep the grass green. Keep the grass green. Sasa kwenye keep the grass green, lazima mtumishi wa Mungu ujifunze ku advance kwa fundisho, lakini pia usiwe na misimamo potofu, lakini kubali kuifahamu kweli. Are we together? Na zaidi zaidi sana, ili kufanyaje kuyafanya manini haya malisho yaendelee kuwa mabichi. Unajua unatakiwa kufanya nini?
Unatakiwa kuhakikisha siku zote upo kwenye ushirika na Mungu, unamsikiliza Mungu wakati wote, kwa sababu Mungu tu kutoka kwake ndo kila andiko lenye pumzi yake linatoka. Kwa ile tunaposema yafanya mafundisho ya mabichi, manake usije ukawalisha watu viporo. Make sure you are teaching the church or the people the flesh doctrine, the fresh teaching always. Tuko pamoja watu wa Mungu. So teach the spirit inspired doctrines. Are we together, men of God? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Wewe sio wa kwenda kuchukua mafundisho Google au kukopi kila kitu au kwenda kuchukua kwenye AI. Unaiambia AI, niambie ni jinsi gani mtu ana uwezo wa kufanikiwa kifedha. AI inakupa point pale, ka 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 ka. Unakuja Jumapili unaanza kuambia sasa, sikiliza. Unaiambia AI kuwekea na maandiko kabisa, inakuwekea. Wewe unakuwa ni mtumishi wa AI kwa sababu anayepaswa kukutuma si ni Mungu. Sasa wewe umetumwa na nani? Na AI. Imekuandikia notes. Badala ya Mungu aandike hizo notes kwako, wewe umeiomba AI kusaidia kufanyaje? Kuandika notes. Are we together, men of God? Lakini pia make sure kwenye keep the, usikopi tu mafundisho. Kwa mfano, usikopi mafundisho labda ya watumishi ambao wewe mwenyewe kiuhalisia unajua hata huwasikilizaji, yani unachukua tu, yani wewe unakopi tunaenda kufundisha. That is an error. Kwa mfano, unaruhusiwa kuchukua mafundisho ya walezi wako wa kiroho. Unajua kwa nini ni rahisi sana doctrine kutoka kwa walezi wako wa kiroho ikawa bado ni fresh food? Kwa sababu you are flowing under the same spirit, bado uko kwenye majira na season sahihi. Kwa hiyo chochote unachojifunza kwao, Mungu akikuruhusu kwenda kukifundisha pia kinakuwa impactful, kinakuwa bado ni chakula kibichi. Ila wewe ukiwa tunaenda unakopi fundisho la yule pale, unakopi hili, unakopi hili. Zamani tukiwa tunakuwa kwa huku UKWATA tunakuwa wapi, walikuwa wanatuambia hivi, haya yote mnayojifunza Easter Conference na nyinyi nendeni mkafundishe wengine. Ni vizuri kabisa, si ndio? Lakini wewe mwenyewe unagundua kwamba ukikaa ukiwa unajiandaa pale, ulikuwa tu ukichukua notes zozote ukifundisha, na sasa hivi unapokuwa umetulia, umemsikiliza Roho Mtakatifu amekwambia cha kufundisha, kuna difference, ile freshness sasa tunaizungumzia. Sasa ile hatua ya kwanza muache mtu afanye, apitie hapo, ila asikae hapo. Ndio maana nimezungumzia mtumishi anapaswa kufanyaje? Ku advance. Are we together? Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana kuna mtu kwa mfano naweza nikampa notes. Yaani nikampa notes zangu mimi ambazo nimeziandika, afundishe. Anafundisha vizuri kabisa, vizuri. Yaani mpaka unasema wow, ni nini? We are flowing under the same spirit, and that spirit makes the green to be, the pasture to be what? The grass to be green. Tuko pamoja watu wa Mungu. Galatia zuvanosta prahadaba. Razonte legrahadaba. Galuva nosta praha. Ishara mojawapo ya kukuonyesha kwamba umeanza kupotea kwenye kuizifanya nyasi ziwe za kijani au kwenye kukifanya chakula kiwe kibichi ni pale unapoanza kuchanganya sheria na neema. Yaani unashindwa tu kuielewa sheria na nini na neema, una compromise sheria na nini na neema. Tayari wewe hapo tunakwambia tu goodbye, wewe tayari una shida mahali kama mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja?
Amen.
Ehe. Kwa mfano huwezi ukatumia notes za Musa kwenye kuwadeliver wana wa Israeli ukazichanganya na Yesu alafu hilo fundisho likakaa sawa sawa. I'm telling you the truth. Si ndio? Kwa mfano Musa namna alivyokuwa akiwaongoza. Musa kwake Mungu alikuwa akifanyaje? Akiua watu wakikosea, wakifanya nini? Aya, chukua hapo. Yesu yeye amekuja kufanyaje? Kuokoa waliopotea. Musa yeye ameshawatoa nchi ya Misri. Wakiwa njiani kuna watu tu walikuwa wanamkosea Mungu wanafanyaje? Wanauawa. Lakini sisi kwenye Agano Jipya nini kimetokea? Hata watu wakikosea, there is a forgiveness of sin. So don't compromise the doctrine of the laws and the doctrine of what? Of grace. Tuko pamoja? Biblia inasemaje? Torati ilikuja kwa mkono wa nani? Na neema na kweli vimekuja kwa nani? Kwa Kristo. Are we together? So you cannot, unajua mpaka amesema Torati zimekuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Alafu kuna yaani jaribu Biblia inajaribu kuonyesha kwamba kuna utofauti. There is a difference. Aya, ukisoma kwenye Warumi pale anasemaje? Ile kusema usizini, usiue, usiibe imekamilishwa katika amri moja au katika neno moja ambalo ni nini? Mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Are we together?
Musa, unajua Musa alikuwa na amri za kutosha kabisa. Alafu Yesu anasemaje? Tena sio zile 10. Najua nikisema amri za kutosha watu wanafikiri tu ni zile 10. Ndio maana zinaitwa amri kuu. Amri zipo nyingi tu. Tuko pamoja? Kwa mfano kwenye kula tu walikuwa kuna aina ya vyakula wanatakiwa kula, vingine hawatakiwi kula, sijui nyama zilizotokoswa, nyama sijui nyamafu, sijui vitu gani, mambo kibao Torati tu. Kitimoto. Fundisho hilo la sheria linatuambia tusile kitimoto. Fundisho la neema linasemaje? Linasema kwa sababu tu nayo imani kula vyote. Hauna imani kula mboga mboga. Tuko pamoja? Kwa hiyo usituletee habari zako za mafundisho ya nini?
Amen.
Ya sheria. Kula kambale ni dhambi. Kula kumbikumbi ni dhambi. Ni kwako mtu wa sheria. Mimi nipo kwenye neema. Yesu anatuambiaje? Kimtiacho mtu unajisi, sio kinachofanyaje? Kinachoingia, kinachofanyaje?
Ile kinachomtoka
Kwa sababu from the heart of a man, kutoka kwenye moyo wa nani? Wa mtu.
mwanadamu.
Bwana asifiwe. Kwa wanangu, pigeni tu kiti moto.
Amen.
Kuna mwenye allergy hapo nimuombee.
Amen, amen.
Una allergy?
Tupige kiti moto.
Niliwaambia kama ambavyo Babalo aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao mlimani. Wangapi mmewahi sikia hii testimony? Alienda na wanafunzi wake mlimani kuomba akiwa na mkate. Aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao mlimani akiwa na nini? Niliwaambia ni last Sunday, si ndio?
Yes.
Aliwachukua wanafunzi wake wakaenda wapi? Mlimani wakiwa na kipande cha nini? Cha mkate. Walivyokuwa kule akawaacha akasema naenda kuomba dakika kidogo tu. Alivyoacha akasema nikienda kuomba nyinyi endeleeni kula mkate mpaka nitakaporudi. Mkipata njaa kuleni mkate kidogo mpaka nitakapofanyaje? Nitakaporudi. Jamaa alienda kugonga maombi huko siku karibia 5 7 ndo anarudi. Alafu siku ile ya 7 anayorudi akasema, hapo mbona ulituambia tunaenda kuomba kidogo baba? Wengine wakasema hiyo sio big deal. Hilo unajua kitu kilichotokea cha kushangaza ni nini? Yaani ulivyokuwa umeenda huko sasa, ule mkate uliotuachia kila tulikuwa tukila unajiongezeka, unarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Inakuwaje? Akasema kwani niliwaambia nini? Nilisema kuleni huu mkate mpaka nitakaporudi. Ndio maana mkate ulikuwepo, ilibidi muendelee kula mpaka nirudi.
Amen.
Ndio maana nikamwambia mimi nitawachukua kwenda mlimani, alafu tutaenda na kitu moto.
Amen.
Nitakuwa nikiomba kwa mtakuwa mkula kitimoto mpaka nitakaporudi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaya na bala na basi. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water.
Rivers of living water, yeah, yeah, yeah.
Out of my belly,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water, yeah, yeah, yeah.
my belly shall flow.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Out of my belly,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah.
out of my belly,
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Thank you, Jesus. Timotheo 2:5 inasemaje? 2 Timothy chapter 4 verse 5. 2 Timothy chapter 4 verse 5.
Alilipa.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5.
Ndio Timotheo 4:5.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Is that Second Timothy? Yes.
Second Timothy.
4, 5. Yes. Twende mstari wa ngapi? Tulikuwa tunasoma wa 5, si ndio?
Yes.
Ndio anasemaje?
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Huyu ni nani anaongea? Ni Paulo anamwelekeza nani? Timotheo, akimpa shule ya nini? Ya huduma, kwamba afanyaje? Cha kwanza awe na kiasi katika mambo yote.
Mambo yote.
Kwa kama mtumishi wa Mungu ni vyema kuwa na kiasi. Nitafundisha kwenye Ministers Master Class zile za online. Kuna segment tutakuja kufikia, nitafundisha hii hapa, sawa? Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia nini? Mabaya.
Mabaya.
Maana yake utatendewa mabaya na mabaya yatakutokea kama mtumishi wa Mungu. Watu watakufanyia fitting. Are we together?
Amen.
Na wakikufiti, tunajua nini kitatokea? The mimshak is applied. If you don't understand, bless be upon you. Alafu anasemaje?
Fanya kazi ya mhubiri
Uwe na kiasi, vumilia, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Fanya kazi ya mhubiri wa nani?
wa Injili.
Alafu timiliza huduma So jambo lingine la msingi sana, jambo lingine sana la msingi kwa mtumishi wa Mungu na kwa kanisa ni ku make sure kanisa linakaa kwenye nini?
yako.
Kwenye kazi yake ya msingi ya kihuduma. Are we together? Let the church be focused with the main agenda which God assigned to that church. The church is you, the church is the gathering. Agenda ya msingi ya kanisa ni nini? Kuhubiri nini? Injili na kutimiza nini? Huduma. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu.
Amen.
Yes, tumepata tu muda wa kujifunza hapo kwa uharaka. So God bless you wewe uliokuwa unatufuatilia. Tunaishia hapo, we will catch up. Tutakuwa na program nafikiri tutaweka mobilization nzuri ya kufanya zile session za online classes za discipleship. Tutafanya setup, tulishafanya majaribio yote, tushazianza, lakini hapo katikati tulidelay na tuliacha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini we have sorted things out. Kwa tunamwamini Bwana tutaanza very soon kwenye akaunti zetu za YouTube. Waendelea kujiandaa, tutaendelea kufanya live streaming. Shalom, grace be upon you. Amen.